Timu yetu, kuipokea timu yetu, kuipeleka mpaka Jangwani.
Siku mbili tatu hapa mlicheza na Mtani, sio?
Naam.
Mtani inaonekana kama mmewavuruga kiasi kwamba sasa hivi hali sio shwari huko ndani.
Naam. Yaani ukizungumzia Yanga kwa Simba, hata Simba turudie mechi kila siku, Simba tutumie nguvu kumfunga Simba. Waga siku zote, ukiamka hata asubuhi kwamba tunaenda kushangilia. Ila Simba ndio anatumia nguvu kubwa kuifunga Yanga.
Kwa nini Yanga haitumii nguvu kubwa?
Kwa sababu uwekezaji wetu kwa wachezaji wetu, ndio maana tutumiagi nguvu kuifunga Simba. Naam.
Kwa hiyo siku ya leo hasa kama mwana Yanga ikoje? Yani leo ndo utakesha ama leo sikukuu inaanzia saa ngapi? Yani kwako wewe na inamaliza saa ngapi?
Yaani sikukuu sisi kwetu sisi nianzia toka jana tulipochukua kombe, na sikukuu hii leo mpaka mwisho wa sherehe za Yanga ndio mwisho wa sikukuu ya Yanga. Naam.
Sawa bwana Rashid.
Mchezaji gani unamsubiri kwa hamu mzee wangu?
Mimi mchezaji ambaye niko na enjoy sana, nikimuona na enjoy na naona namsubiri sana. Nilikuwa namsubiri bwana Clement Mzize, bwana Walid.
Bwana Clementino Walidi Mbappe wa Bongo.
Naam. Naam. Mbappe wa Bongo.
Kwa nini Clement?
Clement wa kwanza tulivyompokea Yanga na alipokuja na alipofikia lazima awe Clement. Sababu ni Mtanzania, ni kijana amepambana, ametuonesha. Kwa sababu awali ya yote kwamba ukimwambia mtu Clement ni nani alikuwa hamjui. Lakini kwamba uongozi ukamwamini bwana mdogo kutoka timu B mpaka pale, maana alikuwa anafurahia kumuona sana Clement Mzize.
Sawa, mataji matano msimu huu unauelezea kuwa msimu wa aina gani kwa upande wako?
Naam. Msimu huu kwetu ni bora sana kuliko msimu uliopita kwa sababu kwanza ukiangalia Yanga ilipokuwa alipita Gamondi, timu ikawa iko chini, kaja kocha mwingine Provici, timu ikawa iko chini kidogo, na mpaka milirudi kuichukua timu sasa hivi iko inaonesha timu kiwango ambapo kila mtu alikuwa anaibeza Yanga na alipoondoka Gamondi. Ndio maana kwetu msimu huu ni bora zaidi kwa sababu tulipitia kidogo chini kidogo tukapanda juu, na ndio maana sasa msimu huu ulikuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Bwana Mtani, kama ambavyo umesema kila siku mnaweza mkapiga naye mbungi.
Naam.
Nyinyi kwa mtani mnakuwa bora sehemu gani?
Naam. Sisi kwa mtani kwanza yote kwanza kiungo wetu ni wako wazuri sana kuliko mtani na beki. Iko vizuri sana, ndio maana huwa mtani tunamuini. Ukiangalia kwamba mechi ya Simba na Yanga tulimkamata sana mtani katikati ya uwanja. Naam.
Wametamba sana kwamba wamefanya usajili mkubwa, wakasema hamjacheza na Mpanzu.
Sisi kwetu tunasema Mpanzu ndio tumeliwekea kwamba mwisho wa, yani nukta kwamba mwisho wa sisi Mpanzu kwetu. Hata kama tucheze naye tena kesho Simba, Mpanzu hataonekana tena.
Panzu.
Naam. Hata turudiane naye tena Simba kesho, kwa Mpanzu yule hataonekana tena kwa sababu bwana mdogo tu, bwana Israeli Mwenda alimkamata Mpanzu na kumweka mfukoni.
Kwa
Naam.
Wananchi mnajeuri sana.
Tunajeuri kwa sababu timu yetu ni nzuri zaidi. Naam.
Wasema mnazunguka sana nyuma.
Hapana. Ukiangalia kwamba sisi Yanga kuanzia goalkeeper, kuanzia beki, kuanzia midfield, kuanzia striker, kila sehemu tumewazidi Simba. Niambie, leo hii wewe una mchezaji ana goli 16. Kutoka katika goli 16 ana goli 6 za penalty. Sawa? Ina maana mchezaji ana goli 10. Na ukiangalia hizo goli 10 hizo zipata ni kwa ujanja ujanja wa refa tu, lakini kama ingekuwa right kwamba ujanja ujanja wa marefali, kama ingekuwa right kwamba boli inapigwa sawa bila marefali kuwabeba wale watu, hata huyo mshambuliaji asingekuwa na goli 9 mpaka sasa hivi.
Ujanja ujanja? Nafasi?
Asingekuwa na goli 9 mshambuliaji wao ambaye ana goli 16 sasa hivi.
Kumbe bwana mshambuliaji gani huyo?
Yeah. Asi wanamuita mwenyewe, wanamuita ni MVP wa mchongo, anataka kumtengenezea MVP wa mchongo.
Sasa si namba zinazungumza?
Namba zipi? Kwa penalty.
Goli 25 sio haba.
Penalty. Penalty. Ndio maana ukiangalia timu ya Kongo huko kuna mchezaji anapiga penalty golikipa. Wa timu Mazembe. Naona penalty hazina mwenyewe, mtu wote anafunga.
Lakini si goli.
Lakini kwamba kuona kumtengenezea mazingira bora hata mshambuliaji awe anapiga penalty. Naam.
Huyo ni kiungo lakini.
Sawa ni kiungo, lakini kwamba huwezi kusema kwamba eti mtegemee mchezaji yule atakufikisha sehemu fulani kwa kupiga penalty. No, haiko hivyo. Na unabidi utengeneze timu, mtengeneze mtu. Sio tu utegemee penalty. Ndio maana ukiangalia timu Ukiangalia timu ya Simba, ukitoa katika mechi 10 ana mechi 5 ambayo amefaidika kwa penalty tu. Katika mechi 10 unatoa mechi 5 amefaidika kwa penalty.
Mechi.
Yaani mwanzo mwisho unategemea penalty. No, timu haiwezi kwa hivyo. Ndio maana huwezi kumfunga Yanga kwa staili hiyo.
Sawa.
Naam.
Bwana, msimu umekwisha.
Naam.
Kinachofuata usajili, kuboresha vikosi kwa ajili ya msimu ujao. Majina yamekuwa yanatajwa mengi sana. Faila Sufi akielezwa kama anarudi nyumbani. Wananchi mko serious?
Sisi bwana, kwa wananchi, kwa Faisali nyumbani, kwa Faisali Yanga kama nyumbani. Kwamba alikwenda kule kutafuta malisho, sasa anarejea nyumbani. Sisi Faisali tunampokea mikono miwili. Yale maneno aliyosema si mama yake ugali na sukari ni changamoto tu kwa kweli. Yanga kipindi kile ilikuwa inapitia vitu vingi sana. Tuniyechangia Yanga, Yanga tuende sehemu fulani. Kwa iliwezekana akawa anapitia vitu vigumu kwa hali ile, hata si mashabiki tulikuwa anapitia vigumu kama Faisal. Hata ugali na sukari tumekula, ndio maana tunachangia timu yetu buku ili timu yetu isafiri. Kwa kula ugali na sukari Faisal ilikuwa kawaida. Arudi nyumbani tunampokea mikono miwili, bwana mdogo aje nyumbani, karibu Jangwani Faisal.
Sawa sawa bwana, mmefuzu ligi ya mabingwa msimu ujao. Msimu huu vikombe vyote vya ndani na vya mashindano ambayo ya pre-season mmechukua. Ndoto kubwa ya Tanzania ni kikombe cha Afrika. Kuelekea msimu ujao wewe unauonaje?
Msimu ujao kwa kweli itakuwa ni ngumu kidogo Yanga, sababu tutakuwa tumejipanga kidogo. Sababu tunachoombea, tunawashauri viongozi watuletee watu. Ukitaka kufika nusu finali shirikisho au klabu bingwa lazima uwe na watu kidogo. Sisi tunahitaji Yanga mpaka sasa hivi tunahitaji namba 6. Klabu bingwa anavyohitaji namba 6 ambaye aje amsaidie Aucho. Aucho kidogo unaona kashachoka kidogo.
Choka.
Tunahitaji na winga typical. Sio kwa mtoe mshambuliaji au namba 10 ukamchezeshe winga. Ukiangalia klabu bingwa ni vinachezeka vitu viwili. Ni winga typical, uwe na mshambuliaji hatari kama Mayele, umewini klabu bingwa. Kama tutasajili Yanga winga typical mbili ambaye namba 7 na namba 11, aisee nusu finali hapa klabu bingwa. Lakini kama hatutosajili klabu bingwa winga typical, bado tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa sababu klabu bingwa ukiangalia mifumo yao mingi sana wanatumia mawinga basi. Ukiangalia Al Ahly, ukiangalia Mamelodi, ukiangalia kabisa wanatumia nini? Winga typical. Lakini ukisema kwamba uchukue namba 11, namba 10 ambayo inaweza kucheza kama midfield, itakuwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Naam.
Sawa sawa sawa. Sasa kwa kumalizia malizia labda tupangie kikosi chako bora cha msimu huu kwa namna ambavyo wewe umekiona.
Naam. Kikosi changu bora mpaka sasa hivi, golikipa anaanza Diarra. Namba 2 atasimama bwana, nichukue ligi kuu yote au ni
Wewe unachoona kiko kirahisi kwako kufanya.
namba 2 bwana, namba 1 Diarra. Kulia na kushoto atasimama Mwenda, kushoto atasimama Mohamed Hussein Shabalala.
Shabalala.
Namba 6 bado Khalid Aucho inamuhusu ile namba. Sawa. Namba 6 nitamweka Khalid Aucho. Namba 8 nitamweka Mudasi.
Muda.
Mudasi.
Zanzibar Finest.
Namba 7 nitamweka Max.
Pia Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli. Namba 8 nitamweka bwana, namba 8 nitamweka Mudasi, nishamtaja.
Ushamweka Mudathiri hapo.
Mudasi namba 8 nabaki 9, 10, 11.
Hapo umebaki 9, 10, 11.
Namba 10 kwanza nitamweka Chama.
Chama Clatous.
Hii namba 8 kwanza nitaiacha.
Okay.
Namba 11 nitamweka bwana Pacome.
Pacome Zuzu.
Namba 9 nitamweka bwana Walidi Clement Mzize.
Walidi. Kwa kwenye kikosi chako Simba anaingia mmoja tu.
Kikosi changu Simba mimi nitamweka Simba, sina cha kumweka Simba. Sawa.
Mohamed Hussein peke yake.
Ila namba 8 hii hapa nitakuwa na sabu mbili. Sabu yangu ya kwanza itakuwa iko benchi bwana Duke Abuya.
Duke Abuya.
Namba 8 hiyo benchi kutakuwa na namba 8 mimi kwangu Simba sina mtu. Ila namba 8 mimi pale nitamweka Duke Abuya.
Sawa. Bwana Failasufi haingii kwenye kikosi chako.
Ferasufi sasa. Ferasufi ili acheze Ferasufi lazima kwanza umtoe Pacome. Sawa.
Sawa, shukrani sana mzee.
Kwa sababu Faisali mzuri sana akitokea pembeni mimi namuona hapa.
Sawa, umetoka.
Sio namba 10 kuweka katikati.
Sawa.
Ila Pacome akitoka anaingia Ferasufi.
Umetoka wapi kuja kuiangalia kuipokea Yanga yako?
Mimi nimetokea Gongo la Mboto Ulongoni kuja kuipokea bwana Yanga yangu.
Bwana, shukrani sana mzee.